Jambo tena mtazamaji wa Homeland Media, na habari za kuhuzunisha za hivi sasa ni kuwa zaidi ya watu 200 waangamia kutokana na tetemeko la ardhi nchini Morroco. Tetemeko la ardhi lenye ukubwa wa 6.8 kwenye kipimo cha Richter limepiga kati mwa Morroco katika eneo la Marrakech usiku wa Ijumaa kuamkia Jumamosi. Tetemeko hilo limesababisha vifo vya uharibifu mkubwa. Idadi ya wahanga inaongezeka kila wakati. Kitovu cha tetemeko hilo la ardhi kinapanga kusini magharibi wa mji wa kitalii wa Marrakech ulioko kilomita 320 kusini mwa mji mkuu wa Rabat, kulingana na taasisi ya Marekani ya jiofizikia. Kituo cha kitaifa na utafiti wa sayansi na kiufundi chenye makao yake mjini Rabat kwa upande wake kimebainisha kuwa tetemeko hilo lilikuwa na ukubwa wa nyuzi 7 kwenye vipimo vya Richter na kwamba kitovu chake kilikuwa katika mkoa wa Al Haouz. Kulingana na vyombo vya habari vya Morroco, hili ndilo tetemeko kubwa lenye nguvu na zaidi ya kuwahi kukumba nchi ya Morroco hadi sasa. Kulingana na ripoti za hivi punde, tetemeko hili la ardhi limesababisha vifo vya watu 296 katika majimbo na wilaya za Marrakech na zingine. Aidha, watu 153 wamejeruhiwa na kulazwa hospitalini kulingana na chanzo kimoja. Video zilianza kuzunguka kwenye mitandao ya kijamii, nyingi zilirekodiwa huko Marrakech na jimbo lake, zinaonyesha kukatika kwa umeme kwa ghafla. Wakati huo huo, watu wanaonekana kuwa na hofu, huku huduma ya kwanza kwa waathiriwa ikitolewa kati ya maporomoko ya ardhi na vifusi. Msikiti kati ya uwanja maarufu wa Jemaa el-Fna pia umeathirika. Kumbuka kutufuatilia katika mitandao ya kijamii katika mtandao wa Twitter, Facebook na Instagram @HomelandMediaKE kwa habari hizi na nyingine nyingi. Jina langu ni Nyaega Ndege.